Jemedari Saidi, mchambuzi wa EFM, amesema sio sahihi kwa INJINIA Hersi kugombea nafasi ya urais kwa sababu INJINIA Hersi yeye ni mwajiriwa wa GSM ambaye GSM anamiliki asilimia 49 za hisa katika klabu ya Yanga na asilimia 51 zinamilikiwa na wanachama. Kwa hiyo injinia akigombea nafasi ya urais, asilimia 100 itakuwa inamilikiwa na GSM na sio tena wanachama watakuwa hawana nafasi katika klabu ya Yanga. Na hivyo ndivyo alivyosema Jemedari Saidi katika uchambuzi wake ambao nitakuwekea hapo. Lakini hiki alichokisema Jemedari Saidi, Haji Sunday Manara msemaji wa Yanga ameonekana kama hakubaliani naye na akaamua kumwandikia barua nzito kwa mmiliki wa EFM ambapo anafanyia kazi Jemedari Saidi. Ameandika, kwako Braza Majizo, kwako Braza Majizo, hii ni barua ya wazi kwako toka kwa msemaji rasmi wa klabu ya Yanga. Katika redio unayomiliki unaye mchambuzi mmoja ambaye kila kukicha ni kuisema klabu yetu kwa mabaya, aidha atawasema wachezaji wetu, aidha viongozi wetu au wafadhili wetu, na mara kadhaa watendaji wa klabu nikiwemo mimi binafsi. Ni trendi ya mwaka mzima sasa. Hufanya hivyo akiwa studio kama alivyofanya hapo juu au kupitia peji zake za mtandaoni na wakati mwingine hata anapohojiwa na vyombo vingine vya habari. Tumevumilia vya kutosha bro, tumekuwa na tolerance kiwango cha juu kwa muda mrefu sana. Binafsi nishalalamikia sana hili jambo kwa mazungumzo na uongozi wako, lakini hakuna mabadiliko yoyote. Uvumilivu wetu unakaribia ukomo. Hivi karibuni Yanga haikatai kukosolewa, lakini kuikosoa taasisi yetu kwa mambo ya uongo na wakati mwingine kwa dhihaka, tena kila wakati toka kwa mtu huyo huyo, haivumiliki. Kwa mfano, hiki kitendo cha leo ni kuharasi uchaguzi wetu wa klabu, ni kutaka kuvuruga uchaguzi huu na ni kutaka kuwapangia wanachama juu ya taasisi yao. Tunakupa muda uchunguze madai yetu wewe mwenyewe na uone hii ni sawa kwa redio yako kutumika na mtu mmoja kuifedhesha taasisi nyingine. EFM ina wasikilizaji wengi na wenye itikadi tofauti tofauti za kishabiki. Je, mngetamani kuona uhusiano wetu wa kikazi na redio yenu unaisha kisa mtu asiye na maadili na heshima ambaye kutwa kuchwa ni kusema mabaya tu ya Yanga? Labda niwaulize mashabiki wetu, mnashauri nini juu ya huyu mtu ambaye juzi tu kamdhihaki mchezaji wetu kisa ni mfupi? Na hiyo ndo nukuu ya Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, akimwandikia barua kwa mmiliki wa EFM Majizo akimlalamikia Jemedari Saidi kutokana na uchambuzi wake huu hapa. Hebu msikilize alichokisema Jemedari Saidi awali na ikaibuka maneno haya aliyotoa Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga. Hebu msikilize hapa.
Kitu tofauti maestro.
Ambayo kanuni inaweza kuwa inapinga, inaweza kuwa inapinga.
Yani so, kwani mpaka hata FCC tu itagoma. Itagoma. Ni kama kumpa mtu yani uhalali, unajua ni kuna asilimia 49 na kuna asilimia 51. 51 ni za wanachama. Yani mimi tunataka tufanye a brother kitu, tunataka tumiliki wewe mfanyakazi wangu na kutuma uende ukachukue zile 59 uzisimamie wewe mfanyakazi wangu huku. Alafu huku mimi kwenye kugombea 49 nagombea nazichukua. Maana yake namiliki kwa asilimia 100 ambayo haiendani. 49 ninazo mimi, 50 zile na moja za wanachama, na mtu wangu nimemweka. Mimi namiliki hiyo klabu kwa asilimia 100. Yaani mfanyakazi wangu ndo ndio mwenyekiti.
Bado mimi kimantiki nasema kwamba najaribu kuangalia kwenye muktadha wa utaratibu. Ndio ninachojaribu kuangalia. Kama unaruhusu, to me it's fine, all of my kama
No, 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 no. No, no, no. Kuna vitu vingine ni vitu vya tunasema vya utawala bora tu. Yaani each kanuni ya nini?
Kwa hiyo kikanuni inaweza kuwa haipo au kimitazamo kwa wale ambao wanaruhusu.
Kanuni ya nini? Kwa sababu kanuni lazima iwe na sababu na kitu fulani. Hiyo ni kanuni ya nini ambayo haipo?
Na inakuwaje na ipo kivipi yani hiyo kanuni pia?
Si ndio maana nasema, yani mimi nakwambia kiuhalisia hiki kitu hakiwezi kuwork out. Sasa unaniuliza kuhusu kanuni, nakuuliza kanuni ya nini? Ya uchaguzi, ya Young Africa?
Yes.
No, kanuni ya uchaguzi.
Katiba inaruhusu, haimkatazi.
Kanuni ya uchaguzi haimkatazi kwenda kugombea, ni mwanachama.
Okay. Katiba pia haimkatazi.
Katiba haimkatazi kwenda kugombea. Lakini tunasema kwa mfano ikitokea, yani mimi niwe na mfanyakazi wangu, anaenda akachukua form, akichukua form, yeye ni rais, maana ndo zile asilimia 51 anazo yeye.
Form. Nakuelewa, yani nakuelewa.
Fanya mfanyakazi, tufanye wamo. Angekuwa kwa mfano Barbara ndo mwenyekiti wa Simba, inakuwaje?
So kinacho unakwenda kwenye issue ya utawala bora ndo maana yake, sio?
Inakuwaje hiyo?
Tunakwenda kwenye issue utawala.
Simple tu. Mwenyekiti wa Simba awe Barbara ambaye ni mfanyakazi wa Mohamed Dewji. Inakuwaje?